Yeah, boys and the girls, ladies and gentlemen. Leo tupo kwenye kipindi kingine cha Fursa Mia Mia ambacho leo tunataka tujifunze kuhusiana na jinsi ya kumiliki kampuni, ama kwa lugha nyingine jinsi ya kufungua kampuni. Yeah, upo na mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia. Tupo mwaka mwingine, mwaka wa kuwekeza mzee baba, mwaka wa kuwekeza my sister, my brothers, mwaka wa kuwekeza 2020. Upo nami Salum Simba, usiondoke kama huja subscribe channel yako Fursa Mia Mia. Subscribe ili upate kupata madini mbalimbali yanayekuja ambayo mimi huwa nakuletea na wadau wengine katika sekta nzima ya ujasiriamali. Yeah. Kwa hiyo na leo tuendelee mada ambayo nimekutayarishia ambayo inasema jinsi ya kumiliki kampuni. Lakini kabla tujaanza kumiliki kampuni, yani process zake kujua huku na kule, ningependa sana nikuelezee nini maana ya kampuni na kuna aina ngapi za kampuni. Kifupi, kampuni ni mkusanyiko wa mtu zaidi ya mmoja ambao wanatambulika kisheria na ambao watu hao wanatambulika kisheria wameungana, kwa maana kwamba kila mtu atakuwa na share, ni member wa kampuni, wanaweza kwa wawili, watatu, wanne, ambayo watu hao wameungana kisheria kupitia sheria ya makampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2002. Kwa hiyo tambua tu kwamba ukiwa na kampuni ni biashara rasmi kabisa ambayo inatambulika kila sehemu, serikalini, kwa watu binafsi, kwenye makampuni na kusudia private sectors, even the government companies like that. Kwa hiyo kampuni, hapo nimetoa maana upesi upesi tu ya kampuni kwamba ni ule muunganyiko ama muunganiko ama muungano wa mtu zaidi ya mmoja ambao watu hao watakuwa na share, either share zipo 100 asilimia, kwa hiyo itategemea kuna mtu ana share 1, 2, 3, 4, 5 mpaka au 50 kwa 50, itategemea. Lakini muunganiko huo tu wa hao wanachama wa kampuni ambao watakuwa wameunganika kisheria, ambao kampuni lazima isajiliwe, kwa hiyo wao wametambulika kisheria ama wamethibitishwa kuwa wao ndio membership ama wanachama wa hiyo kampuni. Lakini si hivyo tu, kampuni hiyo itakuwa imepitishwa kwa mujibu wa sheria ya makampuni ya mwaka 2002. Hiyo ni maana ya kampuni kwa ufupi. Lakini vile vile tunatakiwa tutambue kuna aina ngapi za kampuni. Asilimia kwa ufupi tunaweza kusema kuna aina tatu za kampuni, ambapo ya kwanza ni kampuni binafsi, yani private company. Private company ni kampuni ambayo unaweza tukaanzisha, ni asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania ndio wanaanzisha kampuni hii, ya mimi, wewe, rafiki yangu, mimi na mke wangu, mke wangu labda na ndugu yake, ndugu yake nani, hata wewe na ndugu yako, mnaweza mkafungua kampuni. Kampuni mara nyingi hawezi kuwa mtu mmoja amiliki kampuni, hiyo itakuwa ni ofisi ya kawaida mzee. Kwa hiyo kampuni ni watu wawili ambao muunganiko la, na tukisema private company ni kampuni ambayo ya mtu binafsi ambayo mtu yote anafungua, lakini kuanzia wawili ambao mtakuwa mna share mikataba maalum, ofisi yenu ipo wapi, mtakuwa mnaonesha share zenu, mmeenda kwa mwanasheria kuandaa memorandum of association na vitu kama hivyo. Hiyo ni aina moja ya kampuni. Lakini aina ya pili ya kampuni ni tunasema kampuni ya umma. Kampuni ya umma Kiingereza chake tunasema ni public company. Public company ni kampuni ambayo inaweza kawa zaidi ya watu, hata mimi anaweza kawa mtu, tuna vigezo vyake anaingia kwenye kampuni, lakini lazima isajiliwe kisheria, na by starting, yani kwa kuanza kampuni hiyo lazima ina watu 7 ama member 7 wa kampuni, lazima wawepo na signature zao, majina yao, address zao na share zao. Lakini baada hapo anaweza kawa adui yako akaingia kwenye kampuni, na hizi sana tunaziona katika michezo ya Kihindi, ya Kikorea na hata ya Kifilipino au ya Kizungu. Tunaona kwamba mtu ananunua share, japokuwa ni wagomvi, lakini wanakaa sehemu moja, wana make decision for the sake of the company, kwamba anaweza kawa mtu adui yako, lakini huwezi kukataa, huna uwezo wa kukataa kwamba huyu asiwe mmiliki wa kampuni, asiwe ni mmoja katika watu wenye share kwenye kampuni, haiwezekani. Hiyo ni tunasema ni nini? Hiyo tunasema ni kampuni ya umma, public company. Kwa hiyo public company kama nilivyokuelezea kwamba mtu yote anaweza kuwa kwa mujibu wa vigezo ambavyo anastahiki vimewekwa kisheria, anaweza akajiunga kwenye kampuni na anaweza akawa yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho na anaweza akafanya chochote vile. Hiyo ni kampuni ya umma, I mean, public company. Lakini aina ya kampuni ya mwisho tunazungumzia hapa ni kampuni za kisheria ama statutory company. Hizi ni kampuni za kisheria ambazo ni kampuni ambazo ni aina ya tatu ambayo ni peke yake ambayo serikali ndio inakuwa na uwezo wa kutengeza ama ina propose sana, zinapitishwa bungeni. Aina ya hizi kampuni ni kampuni ambazo zinakuja kwa lengo fulani kusaidia jamii.
Kwa mfano tunapozungumzia DAWASCO, tunazungumzia TANESCO, tunazungumzia TPA, tunapozungumzia labda kwa Zanzibar tunaweza kuzungumzia ZECO, tunaweza kuzungumzia PBZ, tukazungumzia ZRB, tukazungumzia na kampuni nyingi sana ambazo serikali ama ZSSF, NSSF, ambazo serikali inakaa inahisi hizi zitasaidia jamii fulani, ambazo zinapitishwa kisheria kabisa, lakini wafanyakazi wake watakuwa wanalipwa na serikali kabisa, na ni waajiriwa rasmi wa serikali. Kwa hiyo hii ni aina ya kampuni ambayo tunazungumzia hapa, ni kampuni za kisheria ambazo hizi mandatory sana zinakuwa, yani umiliki wake unatokana katika serikali. Okay, hizi ni aina ambazo nimekuelezea awali, nimekuelezea acha nifanye recap ambayo nimekuambia nini maana ya kampuni, ambayo nikakwambia kwamba kampuni ni lazima iwe imesajiliwa na wamiliki wake lazima wawe wamepitishwa kisheria kabisa kwa mujibu wa sheria za makampuni za mwaka 2002. Lakini si hivyo tu, tukazungumzia aina za kampuni, tukasema kwa uchache tu tuseme zipo aina tatu za kampuni ambazo ni kampuni binafsi. Hizi ni kampuni ambazo mimi na wewe tunaweza tukamiliki, lakini kuna kampuni za umma ambazo hizi mara nyingi mtu yoyote anaweza kamiliki, hazina limit ya memba. Na kampuni za tatu ni kampuni za kisheria ambazo mara nyingi ni serikali peke yake ndio inakuwa na uwezo wa kuzileta hizi kampuni ama baada ya kupitishwa bungeni, na hapo anaamua kwamba zende zifunguliwe zisaidie jamii. Ulikuwa nami Salum Simba, Fursa Mia Mia. Ciao, merci, merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Ulikuwa nami Salum Simba, na usisahau kusubscribe channel yangu Fursa Mia Mia. Ciao, alamsiki. Bye, salute.